Mheshimiwa, habari za mchana.
Salama, habari za huko?
Habari za huku nzuri.
Sasa wewe imekuwaje umemwachia nani Ahmed Ally amekupiga kwenye kupiga vifungu vya Korani?
Mheshimiwa,
Eh,
tuko live hapa. Umejua tuko live.
Nashukuru, ameniambia.
Ah, amekwambia. Ah, sawa.
haya, jibu swali live sasa.
Hilo tutalizungumza. Hilo tutalizungumza mheshimiwa. Turudi hapa kwenye Taifa Stars hapa.
Haya, nakusikia.
Tunaelekea mchezo wa siku ya Jumatano dhidi ya Ethiopia. Na mchezo huu mheshimiwa ni mchezo wetu wa kwanza kwenye hatua ya makundi ambao tunatafuta qualification ya kuelekea Morocco kule. Tunacheza na Ethiopia. Sisi kama vilabu vikubwa hapa Tanzania tumeamua awamu hii kuunga mkono jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye hamasa yake ya goli la mama. Tumesema na sisi kwenye kila goli litakalopatikana, lakini sisi tuna mfumo tofauti kidogo na ule ambao uko nao wewe. Sisi Yanga tutakuwa na milioni 5, Simba watakuwa na milioni 5, Azam watakuwa na milioni 5. Lakini hapana mheshimiwa, sikize vizuri.
Kwa kila goli litakalofungwa.
Sikiza masharti.
Sisi hela yetu haitoki tu mheshimiwa, hela yetu ni ngumu kidogo. Kwa hiyo goli zikifika 3 ndo tunatoa. Wakipata 1, 2 bila, maana yake kuna hela ya klabu moja hapo haijaondoka. Hiyo hela haiwezi katoka. Sisi zikipata 3.3, maana yake hela ya Azam, ya Simba, ya Yanga itakuwa imetoka. Kwa hiyo tukasema tukupigie tusikie pia kwa upande wako kama kwenye hamasa ya goli la mama, kama kuna milioni 20 safari hii kwenye kila goli, kuna milioni 40, basi uwanja ni wa kwako mheshimiwa, wa Tanzania wanakusikiliza.
Sasa tutakachokifanya
Ndiyo mheshimiwa.
kwanza na sisi na Mheshimiwa Rais ataungana na nyinyi kwenye hiyo kampeni.
Sikia
Sawa, piga makofi.
Kwa hiyo kama nyinyi mnaweka 5 na yeye ataweka 5.
maneno hayo. Sikia maneno hayo.
Kwa hiyo Yanga 5, Simba 5, Azam 5 na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na yeye 5. Kama watafikisha magoli matatu. Nafikiri ni ubunifu mzuri, mmebuni kitu kizuri sana.
Shukrani sana. Kwa hiyo zikiwa 3 ya mama inaongezeka.
Yani pale ambapo nyinyi mna qualify kutoa 5, mna qualify kwamba sasa wamefikisha magoli matatu, kwa hiyo watapata 5 ya Azam, 5 ya Yanga, 5 ya Simba, 5 ya ndio hizo 5. Pia kutakuwa kuna 5 ya Mheshimiwa Dr.
Ya mama.
Ya mama take sasa hivi.
Samia Suluhu Hassan.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo maana yake badala ya 15 watapata ngapi?
Watapata 20.
20. Kama ulivyosema.
Basi mheshimiwa, tunakushukuru sana na tufikishie salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, wana michezo tunampenda sana.
Amina, amina. Na mimi nawashukuru sana, nawapongeza sana nyie wote watatu kwa ubunifu wenu mzuri.
Ndio.
Nawashukuru sana Azam kwa kutoa nafasi, lakini kwa kweli naomba nichukue nafasi hii kuwatakia kila la heri Taifa Stars.
Ndio.
Wanatuwakilisha Watanzania wote milioni zaidi ya 61. Wakafanye vizuri, wakapambane uwanjani. Sisi tutakuwa tunawashangilia, tunawaombea tupate matokeo, tuweze kufuzu kucheza AFCON mwakani 2025, na ili 2027 tutakapokuwa wenyeji tuwe wenyeji kibabe, sio kinyonge.
Amina inshallah. Tuwe wenyeji kibabe, sio kinyonge.
Ndio.
Mheshimiwa, una salamu za kumfikishia Mheshimiwa Rais?
Mheshimiwa Rais, nampenda sana.
Mwambie Ahmed apige kifungu kimoja ili nafikiri alikuwa anasoma mahali aliclaim.
Leo una vitu umeandika au vitu unavyo?
Unamchongea kaka.
Mheshimiwa, tunashukuru sana bwana.
Asante.
Asante. Ndipo sisi tumeshamaliza.
Shukrani Mheshimiwa Katibu.
Karibu.